Na mtazamaji, 85% ya vijana wanaofanya kwenye sekta ya jua kali hawana elimu licha ya kuwa na talanta kwenye nyanja mbalimbali. Hii ili kubaini hili mtazamaji, ama ili kubadili hili, Kenya National Qualification Authority imechukua hatua ya kuwapa vyeti wafanyakazi zaidi ya 5,000 kwenye sekta ya jua kali ili angalau kuwasaidia kupata kazi mbalimbali. Mwenyekiti wa mamlaka hiyo ya KNQA, Kilimi Mwiria, wafanyakazi wa jua kali wamesahaulika kwa muda mrefu licha ya mchango wanaotoa kwa uchumi wa taifa. Mwiria anasema wakati siasa sasa umewadia, kunradhi, wa kuwashika mkono na kuwezesha kujenga uchumi wa taifa kwa njia bora zaidi.
As you know, our country is 80% informal, and so a lot of our workers, our motor vehicle mechanics, our welders, our plumbers, they are doing these jobs every day for us in our houses, but we don't recognize them very well because they don't have the papers. So part of what we are discussing here is how to assess them and get them those skills to enable them even gain employment within the country, even gain education, or even go out of the country.
This is a system of making it possible for those who are that unlucky to also be recognized and be appreciated and give them the opportunity to contribute and to earn a salary. In Europe, young people are few because of the birth rates, it's declining. But even those that are there don't want to do those jobs. So then, for us, we can take our advantage of what they call the democratic dividend, that the numbers we have in Africa of young people are not necessarily a disadvantage. We can take advantage of that by checking how we can we can use opportunities that are out there for our young people to get those jobs.
Mnamo mwezi Februari mwaka huu, Rais Uhuru Kenyatta alizindua ripoti ya utekelezwaji wa mtaala wa CBC iliyoandaliwa na jopo kazi.